Niambie.
Hongera, nimeona umewalisha watoto chakula kizuri, hongera kwa hilo.
Asante sana.
Whozu kupata hiyo idea alivyokufuata akakwambia, ulichukuliaje na ikawaje?
Cha kwanza ilikuwa saa 8 usiku alinipigia kwa sababu mimi sikuaga na namba yake, lakini sikupokea. Akatuma message, mi Whozu. Nikamwambia niambie mdogo wangu, sister, mimi birthday yangu Jumatatu, kwa hiyo nataka kufanya jambo kufuturisha. Cha kwanza nilimuuliza mwenzangu, kwani Whozu Muislamu? Akaambia kakake anaitwa Frank. Akasema okay. Kwa hiyo ikawa tunawasiliana, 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 lakini nilikuwa nashangaa kwa nini yuko so excited wakati Wakristo na Waislamu wote tunafunga, na kwa nini alichagua kufuturisha kwa upande wetu. Lakini nikaona kwamba kikubwa ni kwamba Mungu wetu tunayemuomba ni mmoja, sema tuna madhehebu tofauti. Sikutaka kumjaji sana. Kwa hiyo tulipanga mipango yote, lakini idea yake yeye, yani hakuwa na idea. Kila kitu aliniambia, dada, mimi nakuachia wewe. Nikamwambia basi, maanake alisema tu patandikwe tu majamvi uje upakue chakula watu wale. Nikamwambia hapana, inabidi hata upambe pambe kidogo. Kwa hiyo na issue ya zawadi, nikamwambia kiukweli kwa mimi ukiniuliza zawadi nitakwambia utoe masahafu ama juzuu. Akaambia basi sawa, twende na juzuu. Akaniuliza juzuu ngapi? Nikamwambia kama 100 au hata nusu ya hapo, inategemea na nafsi yako imekutuma vipi. Kwa sababu kama mimi ukiniuliza mimi huwa mara nyingi natoa 1000 hivyo. Na ndio kitu kikubwa ambacho napenda. Kwa hiyo mara nyingi mtu akiniuliza zawadi nitataja hivyo.
Huwa unatoa majuzuu sehemu gani?
Mikoani, ingawa sipendi kutangaza, lakini hii ni kinga kubwa kwa yeyote ambaye ataona hii itamsaidia. Mimi najaribu sana kutoa mikoani, Tanga, Dodoma, Dar es Salaam, lakini Dar ni sana.
Okay, sawa. Iftari kama hii ni ya watoto 100 tuseme.
150.
150. Huwa gharama yake inakuwa ni kiasi gani?
Whozu alichagua sahani ya shilingi 18,000, lakini kuna vitu vingine pia nilibidi nivibebe kwa sababu panapokuja riski kama hii ni wote pia tunatembelea upepo huo huo. Yeye atatoa hiki na wewe unapoweza kusaidia kuchangia hiki unachangia.
Kwa ina maana kwa kifupi si chini ya shilingi 2,500,000.
Yes. Si nyingi sana kwa sababu ikiwa watu tuna uwezo wa kufanya party, house party ya watu 10 na tukatumia zaidi ya milioni 5, vipi huyu kalisha watu 150 kwa shilingi milioni 2 na
Na wewe huwa kwa oda kama hizi karibu Ramadhani yote unakuwa unapata oda za hivi ama inategemea?
mara nyingi napata kama hii imefatana leo huyu, kesho inshallah bonge la nyau, kesho kutwa kuna benki imeni approach. Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu riziki zinafunguka.
Biashara ya chakula imekuwa na nguvu kiasi gani kwenye maisha yako kiasi kwamba unaweza ukasema ninaweza nikasimama kuigiza miaka 5 au 10 nikala kupitia hii chakula?
Actually nimesimama kuigiza kama miaka 2 au mmoja, na hata hivyo sijawahi kuishi kwa kutegemea sana hela ya uigizaji, kwa sababu hela ya uigizaji hauipati hapo hapo vido. Utacheza season ikikamilika utalipwa, au zinaweza zikakusanywa season hata 5 ndio ukaja ukalipwa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nahisi kama sanaa ilifanyika kama daraja ili nipitishwe huku nilipo. Kiukweli mimi sasa hivi huwezi kunitoa huku niliko, kwa sababu kwanza nishazoea hela ya kuiona kila siku. Biashara kuniambia kwamba hela itaingia mwisho wa mwezi naiona ngumu vibaya mno. Kwa hiyo huku mimi kiukweli nimesimama imara na ninamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Safi. Kwenye hilo hilo la kusimama imara na kumshukuru Mwenyezi Mungu, utasimama kuigiza hapo mbeleni ama inategemea sasa?
Inategemea. Kwa sababu yani kwanza naingia uvivu. Wateja wangu wengi wanapenda kuniona nikiwepo. Halafu mimi nakwambia ukweli, siongei kwa ubaya, lakini lazima tusimamie ambapo pana manufaa. Hela ambayo mimi nilikuwa nikilipwa kwa season ndio naingiza kwa siku kwenye faida. Kwa sasa kwanza unashinda ukiwa uko location mara nyingi, alafu sometimes you are not okay, unatakiwa uende set, huku una biashara inakutamani na wewe unashindwa. Kwa hiyo huku kuna nifaa zaidi, ingawa ikija ofa kubwa tafurahi.
Kwa nini Esha anachelewa kufungua branch? Ama anaogopa usimamizi utakuwa mbovu ama vipi?
Kama mnakumbuka mimi nilikuwa wa kwanza kabisa kufungua branch Dodoma. Lakini nimekuja kugundua Wateja wetu wanapenda kutuona. Mfano, Mheshimiwa Mwana FA kuna siku alinipigia simu anataka kwenda kula Dodoma. Nikamwambia mimi sipo. Kwa hiyo sidhani kama alirudi tena. Kwa sasa unajikuta ukiwa Dodoma, Dar es Salaam hawauzi. Ukiwa Dar, Dodoma hawauzi. Sasa mtu unajiuliza, Mungu wangu mimi nijigawe vipi?
Kwa kifupi bado haijaweza kujisimamia yenyewe, labda ikaenda
Yaani nikwambie ukweli, hii issue ya watu kujua kwamba Esha anapika, basi wanataka wakija kula wakukute, hata kama wamepika wapishi, wakikuona wanaamini wewe ndio umepika. Yes.
kwa namna moja inazuia biashara kujiendesha.
Yaani kiukweli mimi wateja wangu wako kama watoto wanadeka. Yaani wanataka waje wamkute mama pale. Kwa sasa natamani lakini kitu ambacho nataka kufanya video, ingawa nilikuwa siko tayari kuliongelea au acha nisiliongelee. Nataka nikusurprise.
Hata nyumbani Tanga kule.
Branch zinakuja Tanga sisubu tu.
Kwa nini?
Ha.
Wanajua mapishi.
Hapa sio wanajua mapishi, ule mkoa sio ujua wewe.
Kwa nini?
We siwezi. Kuna mikoa siwezi kwenda kufanya biashara. Tanga naiogopa.
Kwa sababu zipi?
Wengi waliofungua hawakupiga hatua, walifunga.
Kwa sababu za kiimani, eh?
Nataka wenyewe, yani wale wenyewe kabisa wenyewe. Wajua sisi ndio ni kuna ile, we kabila gani?
Chaga.
Umeshawahi kukaa sana kule? Maisha yako si yako da. Yeah, kwa hiyo ni hivyo. Yani kuna uwezi kusema leo hii wewe ukienda kufungua na kuna yule mzee Kimario mwenyewe wa kuanzia utotoni mpaka anazeekea Uchagani. Umenielewa vizuri? Kwa sasa kuna issue fulani hivi Tanga, yani kwanza mzunguko wa hela ni mdogo. Cha pili pia ise biashara kule inayotaka wenyewe wenyeji haswa. Unajua biashara iko hivi hivi do. Mtu anaweza kuambia yani ukija Tanga utauza. Chakula chako kinapendwa Tanga. Siku unapoenda kufungua hata huyo aliyokushauri umuone.
Sawa, namaliza. Ile la kichokozi, lakini huwa kwa sababu sijazungumza naye muda natamani nisikie. Mlishikana mikono na Shilole, imani yangu mko sawa kabisa kama vile ambavyo watu wanaona mtandaoni.
Nampenda sana.
Mko vizuri kabisa.
Wallahi ladhim na Ramadhani hii nampenda sana sana sana. Yaani nampenda, nikwambie tu kweli video, nampenda. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda amani. Hebu tuongee mbali na Shilole, nani ushawahi kusikia amegombana na mimi? Sina. Mimi niko mwenyewe au mimi unanionaga sehemu video? Mimi ni mtu ambaye sipendi kumkwaza mtu. Nikijua kabisa nikienda sehemu fulani nitamnyima mtu amani, basi nakaa tu mwenyewe. Mimi niko maisha yangu niko mwenyewe sana. Yeah, lakini nampenda Zuena sana na yeye anajua. Hata siku ile nilimwambia mimi nilikumisi na yeye akasema nimekumisi pia.
Unaweza kwenda kwenye mgahawa wake ukakaa ukala.
Hata siku ile yeye alikuwa anataka kuja kula kwangu. Sema visinia vilikuwa muda ushaenda. Naweza akiniruhusu naenda. Yes.
Kwani akuruhusu? Si unampenda tu na mtu.
Unajua kwa sababu sisi ni wafanyabiashara. Umeelewa? Kuna ile sister leo hebu njoo. Njoo Shishi Food. Mimi naenda. Yeah, hata yeye nina uhakika hawezi kuja kama mimi sijamwalika. Bwana Zuena karibu Buheti House of Food. Atakuja tu. Yeah.
Ili la mwisho. Kuna hii taarifa kuhusu Mwakinyo. Mimi najua na Mwakinyo mna ukaribu mkubwa sana. Umeiona vipi? Umezungumza naye? Sababu nasikia anapelekwa mahakamani.
Kiukweli hiyo acha tu iache tu. No comments.
No comment.
Yes. As long mambo kama mnavyoyaona nyie kwenye mitandao na mimi nayaona.
Hujapata nafasi ya kwenda kumuona?
Videbu tuyaache tafadhali.
Kusikia taarifa yote kutoka kwa mtu wake wa karibu?
Naomba tuyaache. Okay fine, hata nikikwambia nimeongea utataka kujua mliongea nini, yuko kwenye hali gani? Si yani nyie shida yenu hamridhiki na jibu moja.
Hata tamani tujue
Mnachimbua chimbua chimbua, in short sijui lolote na mimi naona kwenye mitandao.
mumeo vipi anaendeleaje?
Mume wangu alhamdulillah, by the way yeye yuko ofisini, mimi niko ofisini.
Wote mnatafuta.
Tunatafuta, yeye yuko anasimamia pale ofisini na mimi niko huku. Kwa hiyo tukirudi kila mtu anaweka fungu mezani, maisha yanaendelea.
Shukran.
Shukrani.